From your heart, knowing that you are talking to God. Praise God. Omba ukijua ile ombi lako unalifikisha mbele za Mungu, because ukiomba bila imani, unajua kuna wengine wanaomba ama wakati mtu anaomba unaambiwa you will receive blessings. Kuna wengine wanaona it's like maombi hiyo haiendi mahali, inabaki tu hapa, but prayer goes together with faith. Ukiomba uwe na imani. Praise God. And in life, this life is guided by principles and the decisions you make. So if you make a decision to pray, if you make a decision to be before God, to be prayerful, that's life. That's the decision you've made. That's the thing that will guide your life. Praise God. So life is guided by the decisions you make. So ukifanya uamuzi wa kuwa mbele za Mungu, it doesn't matter unapatana na nani on the way. It doesn't matter watakuambia nini. But when you are prayerful, mengi yataongelewa. But wewe imani uliweka mbele za Mungu, maombi yako mbele za Mungu ndiyo yatakushikilia. Praise God. So let us be prayerful. And with prayer, one thing about prayer, when you pray, it doesn't matter what the enemy thinks about you. It doesn't matter what the enemy says about you. With prayer, everything is possible. Nothing is impossible in prayer. Once you pray with faith, believing that, yes, walisema hivi kunihusu, wamefanya hivi na hivi kunihusu. But when you stand in prayer, everything becomes possible. Every doors that were locked by the enemies are unlocked. Praise God. So let us be prayerful because of the words zenye ulisikia, zenye uliambiwa with some people. Hata hao watu wakisema hayo maneno, when you are prayerful, you know the God you serve, you know the God you pray to. The curse will not touch you. When you know what you are doing, because when you pray, prayer will help you to know the right way and the wrong way. Praise God. So let us know that when you stay connected to the power of prayer, you are enabled to jump over every temptation. Let us be connected to the power of prayer. Ndio majaribu mengi tuweze kuyavuka. Praise God. Majaribu ya tamaa tunaweza epukana nayo only through prayer. Huwezi sema utajizuia mwenyewe. The only thing you can do is to pray. Praise God. So tuwe watu wa, when you hear something about prayer, usikuwe ule mtu wa kusema, "Ah, hata hao wanaombaga kweli. Wanatuitanga kesha ya maombi, wenyewe hawaombi, wanalala." Go there knowing what is taking you there. Ukienda mahali hata ibada za maombi, umeitwa maombi, na ufike mahali pale, the way they are praying, na vile wewe unataka usikatae kukaa mahali hapo. Maybe God is using you to change their level of prayer. Praise God. So ukikuja hata hapa ndani or in any church, ukipata maybe your neighbor is not praying, usikuwe mtu ule wa kumkashifu, unamwelekeza, hata kama itabidi umpate kando, uanze kumfundisha, ukitaka kuomba unafanya hivi, unafanya hivi. Msaidie prayer, usimwendee na atakasirika, but ukimsaidia in prayer, muombee, mwambie Mungu, this and this person maybe hana uwezo wa kuomba, lakini Mungu msaidie, mtie nguvu.
Ili akaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So prayer is where you conceive your dream, vision and sight. After prayer, in prayer is where your dream can come through.